Happy New Week wapenzi watazamaji. Happy New Monday ya tarehe 24 mwezi ni wa pili mwaka 2025. Tusalimiane jamani, endapo umeweza kuamka salama. Karibu ili niweze kukupasha yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi kwa kawaida ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Rais William Ruto na kikosi chake cha media waliweza kulazimika kuzima kamera baada ya askofu mmoja kutoka Mombasa kumsomea Rais William Ruto kwa macho ama machoni. Unajua, sio eti kwamba lazima mtu akuambie Ezra ama wewe ndiyo ninasomea. Hapana, mtu anaweza kapitisha ujumbe ambao unakulenga moja kwa moja mpaka mahala ambapo umeketi unaanza kujishuku, kwani huyu mtu aliamua kunisomea indirectly. That was the situation President Ruto was in on Sunday date 23rd of February 2024, yani 2025, kipindi ambapo alikuwa kanisa upande wa Mombasa. Rais Ruto alianza ziara yake upande wa Mombasa, na kwa hivyo basi siku ya Jumapili asubuhi mpaka mwendo wa saa 7 alikuwa kwenye ziara za kikazi kulingana na jinsi ambavyo wanasema. Akaamua kupitia kanisani kuanzia saa 7 ili akapate mahubiri. Akafika kwenye kanisa ambalo linaitwa Jesus Celebration Center, Bamburi, Mombasa County. Akaingia kanisani ili aweze kupata uokovu. Yule askofu hakuogopa chochote, kawakaribisha ndio. Roho Mtakatifu akaweza kumwelekeza kwamba zungumzia matatizo ambayo yanalikumba taifa letu la Kenya. Askofu hakuogopa chochote, akazungumza. Askofu hakujua eti kwamba yani hakuweza kuogopa sasa rais yuko kanisani, hapaswi kuweza kuzungumzia topiki fulani, na alisema kwamba anajua kile ambacho anakizungumza na haogopi chochote. Akazungumzia wizi, unyang'anyi wa mali ya wananchi, akazungumzia mauaji ya vijana wa Gen Z. Pastor yule akazungumzia maandamano ya vijana wa Gen Z, akazungumzia jinsi ambavyo wananchi wanahangaishwa, mpaka Ruto akaanza kujishuku. Anamwangalia pastor hivi anacheka, anamwangalia pastor hivi askofu anacheka. Ilibidi cameraman wa Statehouse akazima, kwa sababu Ruto alikuwa ameanza kushika hivi anaangalia askofu. Ilibidi cameraman akazima live streaming yenye unajua mahala ambapo rais anaenda ako na ile media ambayo ina live stream kila kitu ambacho anakifanya. Ilibidi ile media ya Statehouse ikazima. Ninakuomba uweze kusikiliza hii alafu uweze kuniambia umenotice wapi mahala ambapo kamera iliweza kuzimwa.
Corrupt people are cursed. They are cursed by God. And all these people in Kenya who are stealing and destroying our economy, they don't begin by stealing from Kenya. They begin by stealing from God. Every thief lives under a curse. They will die a premature death. They will die before their time because of a curse. The fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Kicho cha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima.
When you fear the Lord,
Ukimcha Bwana,
in Acts chapter 10,
katika Matendo mlango wa 10, Mtume Petro anasema, sasa najua, na pia wewe unahitaji kujua
the Apostle Peter says, now I know, and you need to know too, that God shows no partiality.
kwamba Mungu hana upendeleo.
This country is in trouble. The young people, I have a Gen Z pastor here. When they went out in the streets, running everywhere, they were doing that
Walikuwa wanafanya hiyo.
because they felt that the corruption in this country is too much.
It was just a hopeless situation, Your Excellency. They could not see their future.
Hawangeweza kuona siku zao za usoni.
And they said,
Na kwa hivyo wakasema,
we will not sit here and die.
hatutaketi hapa na tufe.
We will do something.
Tutafanya kitu.
And they shook the nation.
Na wakaitikisa taifa.
I believe the solution of any nation is the fear of God.
Ninaamini suluhisho la taifa lolote ni kumcha Mungu.
I believe when a nation fears God, the Bible says righteousness exalts a nation.
Ninaamini taifa linapomcha Mungu, Biblia inasema haki ulikweza taifa.
Sin
Dhambi
is a reproach to any people.
ni aibu kwa watu wowote wale.
When you don't fear God,
Usipomcha Mungu
you have a problem
unayo shida,
because you cannot even respect man.
kwa sababu hata wanadamu huwezi kuwaheshimu. Mungu,
I have never bribed all my life,
maisha yangu yote sijawahi toa hongo
and I shall never bribe, because I am a righteous man.
na sitawahi toa hongo, kwa sababu mimi ni mtu mwenye haki, ninamcha Mungu.
I fear God. You need to be like your spiritual leader.
Unahitaji kuwa kama kiongozi wako wa kiroho.
Tell your neighbor, never bribe.
Mwambie jirani yako usiwahi toa rushwa.
Can I have an amen from somebody?
Nipate amina kutoka kwa mtu.
This country is in trouble.
Nchi hii iko kwa shida.
Here we are not raising robbers.
Hapa hatukuzi wanyang'anyi,
We are raising men and women of integrity
tunakuza wanaume na wanawake wa uadilifu
who pay their tithe
ambao wanalipa fungu zao za 10 na wanalipa ushuru wao.
and they pay their taxes. Nobody expected me to say this, but I say it.
Hakuna mtu alitarajia niseme hii, lakini nimeisema.
Every thief, say it after me, every thief.
Kila mwizi, sema nyuma yangu, kila mwizi.
If your neighbor is quiet, tell them, talk, otherwise I leave you alone here.
Kama jirani yako amenyamaza, mwambie ongea ama nikuondokee hapa.
Every thief
Kila mwizi
lives under a curse.
huishi chini ya laana.
They will die a premature death.
Watakufa kifo cha mapema,
They will die before their time
watakufa kabla wakati wao,
because of the curse.
kwa sababu ya laana.
Ni matumaini yangu kwamba umeweza kuyapitia hayo na umeweza kupata ujumbe kamili. Ikiwa wewe ni mgeni, ninakuomba uweze kuchukua sekunde yako 1 2 3 ukajiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Ili kuweza kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media hauhitaji tikiti. Kitu ambacho unahitajika tu kuweza kufanya, mpenzi mtazamaji, ni kupiga subscription, kulike video na kushare content hii kuelekea kwa grupu 1 2 3 peke yake. Utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Tunahitaji maaskofu kama hawa zaidi ya 10 waweze kunyoosha ili taifa la Kenya. Even the congregants of the church wenye walikuwa pale ndani walishangilia pastor alipoweza kuguzia topics kama hizi, kwa sababu wananchi wengi huwa wanaogopa sana kuzungumza masuala ambayo yanawakumba wananchi kipindi ambapo rais yuko. Corruption ndio imeweza kumaliza ile taifa letu la Kenya. Mahala ambapo unapata kwamba pesa zimeweza kutengwa kando zifanye mradi fulani, pesa zile zinapotea. Nikupe mfano, the Arror na Kimwarer Dam, pesa zilitengwa kando kipindi cha Uhuru Kenyatta, mabilioni ya pesa zaidi ya 62 yakawekwa kando, Kimwarer na Arror iweze kujengwa. Henry Rotich, Yule mwenye alikuwa ni waziri wa fedha 2018 akatoweka na hizo pesa, akakamatwa, akafunguliwa mashtaka, lakini kwa sababu ni rafiki wake wa karibu wake Rais William Ruto, rais alipoweza kuingia mamlakani akamuondolea yale mashtaka, akamuondolea yale makosa. Na sasa hivi as we speak, Henry Rotich ni mtu ambaye yuko mweupe kama pamba. Watu ni wengi ambao wameweza kutoweka na pesa za wananchi na hakuna kitu ambacho wanafanyiwa. Pesa zinatengwa kando kuweza kufanyia maendeleo, zile pesa hazifanyi. Hizo ndizo pesa ambazo huyu askofu anazungumzia. Pesa zinapotea, corruption, unyang'anyi wa mali ya wananchi. Kwani unadhani Gen Z waliweza kukurupuka wakaweza kuandamana bila mpango? Gen Z walikuwa wanaandamana wakiwa wanataka corruption iweze kuisha, kazi ziweze kupatikana kwa vijana, wakiwa wanataka accountability. Kama ni mradi fulani ambao umeweza kuwekewa pesa, tuweze kuelezewa kwamba hizi pesa zimeweza kutumika, maybe hazikutosha, maybe hizi ndizo ziliweza kusalia kutoka kwenye mradi fulani. Matumizi mabaya ya hela za wananchi, matumizi mabaya ya vyombo vya dola kama vile maafisa wa polisi. Taifa letu la Kenya, jinsi ambavyo askofu ameweza kusema, liko pabaya. Tusije tukadanganywa na wanasiasa, oh, sijui taifa letu limeweza kusonga mbele, taifa letu liko mbele vizuri. Taifa letu la Kenya liko pabaya. Insecurity imeweza kujaa. Watu zaidi ya 20 waliweza kuuawa Turkana zaidi siku ya Jumamosi tarehe 22. Usije ukadanganywe tu kwamba taifa letu la Kenya liko sawa. Halipo sawa. Angalia, Kenya inazidi kuchochea vita upande wa Sudani. Wale marafiki wake Rais Ruto wa Rapid Support Forces siku ya Jumamosi usiku walitangaza serikali ya pili ya Sudani ambayo itang'oa ile serikali ambayo iko mamlakani kutoka mamlakani. Do you think Sudani watatuacha? Sudani wataenda kulipisha kisasi. Na ndio maana askofu ameweza kusema kwamba taifa letu la Kenya liko pabaya. Tunahitaji maaskofu kama hawa zaidi ya 10 kuweza kulikomboa taifa letu. See you in the next video. Asanteni sana. Continue subscribing. Let's meet to the next episode.